Juma Lokole amesemwa sana na mashabiki huku watu wakimwambia kwamba yeye ndiye anayeshiriki kuiharibu akili ya binti Paula ama ya mtoto Paula, kwa sababu kwa umri wake hakupaswa kabisa kuvifanya hivi vitu ambavyo anavifanya. Na ndio maana hata watu wengi sana walimwambia Paula, wewe bado hujakuwa, ukikua basi tutakuja tutakuelewesha vizuri kwamba mama yako ni kwa nini amefanya kitu hiko. Na watu walianza kuzungumza hivyo mara tu baada ya Paula kuonekana kwamba anamkana Harmonize ama hataki kumuita baba. Sasa watu wakamwambia, wewe binti, tunajua bado ni mdogo, sema tu ndo hivyo maisha ya kimtandao na wazazi wako ni mastana, ndo maana umejikuta hivyo, ila ipo siku tutakukalisha chini na kukwambia. Kwa watu umri wa Paula wanaochukulia bado ni mdogo hata katika akili zake hizo, ndo maana ameweza kufanya hivyo vitu vya kumkataa Harmonize. Sasa kwa upande mwingine huku, kumbe kuna mtu ambaye anaishikilia akili yake ama amekuwa akimshauri kwamba katika hilo fanya hiki, fanya hiki na fanya hiki, naye si mwingine bali ni Juma Lokole. Kwa mara ya kwanza kabisa mara tu baada ya Kajala na Harmonize kuveshwa pete, Juma Lokole ameweza kuja kwenye Instagram page yake na kushare picha ya binti Paula. Wengi sana walifikiria pengine Juma Lokole angekata kabisa urafiki na Paula kutokana kwamba tayari sasa hivi amemtukana kabisa hadi mama yake. Yes, yani unajua alimsema vibaya sana Kajala. Alimwambia kwamba mwili mkubwa akili kisoda. Alimwambia kwamba yani huna akili yoyote zaidi ya kuweka marangi kichwani, kwa sababu Kajala anaweka bleach kichwani kwake. Kwa alimsemaga sana mpaka watu akasema hivi, wewe kwa hiko unachokifanya unadhani Paula atakuchukuliaje ama atakufikiriaje? Kwa sababu hapo unamdhalilisha mama yake. Hakuna mtoto yoyote ambaye anakubali kumuona mama yake akisemwa vibaya ama akitukaniwa mzazi wake. Kwa hiyo jua kwamba hapo unajiharibia, usitegemee kwamba huyo Paula ataendelea kuwa anko wako tena. Sasa sijui anamlisha vitu gani binti watu na kuendelea kuwa upande wake, ama yeye tu kujipendekeza watu kujua kwamba Paula mpaka sasa hivi yuko upande wake while not, ama hakuna kitu kama hiko. Kwa sababu watu wamemchamba, yani wamemchamba hawajambakiza hata kidogo kwa hiki ambacho amekifanya. Wengi sana wamemsema. Na hata kule kwa mara ya kwanza unakumbuka walikuwa wanamsema hivyo hivyo, alivyokuwa anamtusi Kajala, alivyokuwa anampa maneno ya shombo, watu walimwambia wewe embu acha kufuatilia maisha ya watu, fuatilia mambo yako. Sasa kumbe hivi vyote alivyovifanya, kwa sababu unakumbuka siku ile ambayo watu walivyoona ile bio yake Harmonize imeweza kubadilishwa na kuandika pale husband and father, watu wakaanza kucompare kwamba yeye jamani, kwa sasa hivi Harmonize ameshaanza kujiita kwamba yeye ni mume lakini ni baba. Watu wakawa wanamweka pale Paula kwamba naye ni ndiye mtoto wake. Paula akaja akasema jamani, inakuwaje mnaniunganisha hapo, mimi sijapenda, sijapenda kabisa, naomba mnitoe kwa sababu huyo sio baba yangu mimi, huyo baba yake ni Zuu, mtoto wake ni Zuu na wala sio mimi. Watu wakamwambia wewe mtoto wewe, mbona unaanza kumkataa baba wako? Hata kama sio hivyo, lakini babako wa kambo. Yes, tayari kashakuwa na mama yako, kwa kubali tu. Haijatosha hapo, tukamwona Paula amekuja tena na ile picha ya familia akiendelea zaidi kumkataa Harmonize kwamba sio babake na watu wasimlazimishe yeye kumuita baba ama kumkubali. Akaweka picha pale akiwa yeye, baba yake pamoja na mama yake pamoja na baba yake mzazi ambaye ni P Funk Majani, akaandika kwa herufi kubwa kwamba my family kwa msisitizo kabisa, huku akimtaji Kajala na akimtaji Majani ambaye ni baba yake mzazi. Watu wakasema jamani, mtoto amegoma kikweli kweli. Na hata ukienda sasa hivi kwenye profile yake ya Instagram utakutana na ile picha kwamba yuko yeye, yuko baba yake na yuko mama yake, akiweka msisitizo kwamba mimi ni sawa, nitakuwa upande wa mama yangu, nampenda mama yangu, ni mama yangu haitoweza kubadilisha, lakini hamwezi mkaibadilisha akili yangu kwenda kwa nani, kwa Harmonize. Sasa ndicho kitu ambacho amekifanya hapa Juma Lokole. Yes, mara tu baada ya kushare hiki watu wamefikiria huenda yeye ndiye ambaye anamwambia Paula kwamba fanya hiki, fanya hiki. Hivi kweli kwa akili ya Paula na ubinti aliokuwa nao sasa hivi anaweza kakaa na kumsikiliza Juma Lokole? Ama Juma Lokole anajiproud tu ila hamna chochote kile ambacho kinaendelea? Kwa sababu yeye aliweza kumposti Paula na kuweka kopa, yani kwamba amempenda bure, yani kwamba anashukuru kwa kuwa yuko upande wake, kwa sababu anachokihitaji Harmonize ni hiki. Kama Kajala ameweza kumsaliti, na maana wote muondoke jamani, uondoke wewe na mtoto wako. Hapana, ni lazima tu mtoto wako aweze kubaki huku, kwa sababu yeye anahitaji zaidi mashambulizi kwa Harmonize, na ndio maana ameweza kukifagilia ama ameweza kufagilia hili jambo la Paula kutokumkataa yule baba yake.
Ama kumkataa Harmonize. Watu wengi sana walipoona hili walikuja wakamwakia sana Juma Lokole, wakamwambia embu tutolee mambo yako huko, acha unafiki wewe. Hey, unajifanya umpende Harmonize kumbe unampenda, kwa sababu siku zote mtu ambaye haumpendi inakuwaje unamfuatilia? Zari kuna siku alituambiaga, mnajifanya hamnipendi wakati mnafungua mafekero ya kunifuatilia. Yaani mtu unajifanya umpende huyo mtu, pengine wewe kweli unaweza ukamblock, kwa sababu ukimblock mtu ni dhahiri kabisa kwamba unamchukia na hutaki kushuhudia chochote kutoka kwake, lakini bado unawatumia watu ama unafungua akaunti nyingine za kumfuatilia, unafungua jina lingine zaidi nyingine, alafu unakuwa unamfollow yule mtu, kwa hiyo unakuwa unajua kila kitu kutoka kwake, unakuwa unamfuatilia. Kwa hiyo ndo anaitwa mafekero. Kwa hiyo hata huyo akamwambia Juma Lokole, unajifanya umpendi, yani unaamini anko wako mnafiki, anajifanya yani kwako, anajifanya kuwa ampendi, lakini kumbe anampenda kwa upande mwingine. Kwa hapa anamsemea Paula kwamba anajifanya ampende Harmonize wakati kumbe anampenda, lakini kwa upande mwingine limemlenga yeye Harmonize, huyu Juma Lokole, kwamba yani anajifanya ampendi huyu Harmonize wakati anamfuatilia, na ndio maana anaendelea kuumizwa na mambo yake. Wengi wakaja huko akasema, wewe Juma Lokole hukomi, huyo kashia kusaliti bado unamng'ang'ania, kashafunguliwa duka na Harmonize, jeuri ya kumkataa itolee wapi? Unafahamu mtaji wa dukani pale alilipwa na alipewa na Harmonize. Kwa hata hiyo jeuri ya kumkataa yule anaitolea wapi wakati tayari ameshapokea milioni mingapi, sijui milioni 14, sijui 10 na ngapi huko. Huyu alicomment hapa akasema, bado hujaacha shobo kaka, utapigwa na kitu kizito. Oho, huyu anasema hujapata adabu zako wewe ninavyokuona. Yaani vile ambavyo amepigwa na Kajala, kwa watu wanamwambia kwamba bado tu hujapata adabu zako, ndio maana unahangaika hangaika hadi kwa huyu Paula pia. Huyu akacomment akasema, kumekucha, mtu na anko wake ndio wanapo niko shaga. Huyu akaja akacomment akasema, hata ukafanyaje, yule ndo mama yake aliyombeba tumboni miezi 9, wataka awe kama wewe uliotelekeza mwanao. Juma wacha roho mbaya jamani. Huyu anasema utakufa mdomo wazi wewe Juma, naona umeamua kujitoa kimasomaso, yani kwamba bado, kwa sababu bado anaifuatilia ile familia. Huyu anasema Paula kama karudi kwa Rayvanny ujue anatumika kumkomoa Harmonize. Kwa nini aliachwa akarudi kwa Faima? Hata kama hana amechemka sana, na hakumbuke Kajala atabaki kuwa mama yake tu siku zote, nazi haishindani na jiwe. Kwa ameweza kucomment hivyo kwamba kama Paula atarudi kwa Rayvanny ama amerudi kwa Rayvanny, basi tujue kwamba yeye Rayvanny atatumika tu kwa Rayvanny kama kwa njia ya kumkomoa tu Harmonize, wala sio mapenzi ya kweli. Huyu hapa akamwambia Juma Lokole, utasutwa wewe mpaka utavishwa na dera. Wewe si unafanya kazi Wasafi, haya kelele gani? Ka juzi tu Mashavu alikushuka jicho dogo kaa njugu mawe, haya leo tena. Huyu mwingine akacomment akasema kweli mbea anaga aibu wala kujishtukia, hujitoaga fahamu. Unaona? Wengi sana wamemsema hapa, wanasema Juma hutaki kushindwa, na ni kweli haya yote anayoyafanya ni design fulani hivi, hataki kushindwa kabisa. Huyu anasema wewe mpaka kikupate kilichompata Mobeto, kwa hiyo mtoto ndo utatulia. Jamani, anyway. Mwingine alicomment akasema shoboka tu na watoto wa wenzio, mtafute wako umposti. Mwingine akasema unafiki, mwambie Juma aoe maana yake. Huyu anasema we acha uongo, hivi angekuwa kamfungulia kweli Hamo venye hanaga siri angekuwa kashaanika. Yani kuna mtu ambaye amesema hapa kwamba Harmonize amemfungulia duka Paula, kwa vyovyote vile hawezi akakaa mbali na yule kwa sababu amempa mtaji. Kwa hiyo anasema ni muongo, Harmonize anaga siri, kwa vyovyote vile angekuwa ameshatuambia. Huyu anasema anko mnafiki, unajifanya kama hupendi kumbe nafiki. Unaona, mwingine akasema unajipendekeza na wewe hawakutaki, unaonekana una njaa. Kumbuka huyo naye mposti ni mtoto wa Frida Kajala. Kwa wengi wamempa makavu yake na kumuona kama anajipendekeza, lakini kwa upande mwingine kama nilivyokuambia awali ni kama anampa huyu mtoto jeuri fulani hivi ya kumkataa Harmonize ili waonekane wote wana chuki, kwa sababu huyu ana chuki na Harmonize. Ndio maana alikuwa anasimama upande wa Kajala wakimwambia kwamba usirudi kwa Harmonize, usirudi, na akawa anatuambia kwamba amesema harudi. Kwanza ana sponsor wake, ana mchumba wake, anaveshwa pete. Haya, kiko wapi? Kwa ndo hivyo watu wanasema bado anamtafuta Harmonize, bado anatafuta njia ya kumuumiza Harmonize, ndio maana anataka kumtumia huyu binti Paula. Nawe achilia comment yako hapo utuambie mtazamo wako ni upi katika hili. Unafikiri Juma Lokole anafanya vizuri kweli?
Achilia hapo komenti yako nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi, kutakia wakati.